Wakati huo, baraza la makanisa humu nchini NCCK limewataka wanasiasa wakomeshe matamshi ya chuki na migawanyiko na badala yake kuendeleza kampeni za amani. Baraza hilo linasema joto la kisiasa halifai kughubika taifa hili.
Baraza la makanisa nchini limetoa wito wa utulivu na kuvumiliana huku taifa likikaribia uchaguzi mkuu. Baraza hilo limesema uhuru wa kusema una kiwango, hivyo wanasiasa wanapaswa kudhibiti semi zao wanapojitafutia umaarufu.
Also noted with concern the sudden shift of campaigns from issue-based to use of abusive languages and hate speech. We challenge our political leaders and all aspiring candidates to desist from using hate speech, propaganda campaigns, and vulgar language. It is not healthy for our nation.
Viongozi wa makanisa wamesema wanasiasa wanapaswa kujibidiisha kuhakikisha umoja na mshikamano wa taifa.
We warn you against the use of social media outlets to share propaganda and hate messages that could easily divide Kenyans among ethnic lines. Instead, let us use this platform to spread messages of hope and educative materials.
Viongozi wa makanisa wamesema hayo huku shirika la Haki Afrika likidai kuna kundi la wanasiasa ambao wanaeneza migawanyiko nchini.
Tutaweza kujihami na vifaa vya kunasa video, vifaa vya kunasa audio, na hizi ushahidi hazitopeanwa tu kwa taasisi za hapa Kenya, lakini tayari tuko na makubaliano na vitengo vya kimataifa ambapo tutaweza kufikisha ushahidi huu ili hatua ziweze kuchukuliwa mwafaka.
Tume ya utekelezaji wa haki inajiandaa kuanza kuwapiga msasa wanasiasa na waliokuwa watumishi wa umma waliojitosa kwenye ulingo wa siasa kuwania nyadhifa tofauti. Tume hiyo imesema itahakikisha ni watu walio na tajriba na wenye maadili watakaopata kibali cha kuwania nyadhifa kwenye uchaguzi mkuu ujao.
Kama umejiweka kwa uwanja ya kwamba unataka kuomba kura, sisi kama ofisi ya Ombudsman tuko na capacity na legal mandate ya kuangalia wale wanaenda kusimamia wananchi kule bungeni.
Khalid Abdullahi, Darubini.